Mtazamaji wa NEC Online TV, nikukaribishe katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha habari zilizojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, ambapo leo ni siku ya Alhamisi, ni tarehe 8 ya mwezi Juni mwaka 2023. Mimi naitwa Hussein Makame. Tutaanza kukufahamisha yaliyojiri katika magazeti, lakini baadaye utapata elimu ya kupiga kura kutoka kwa dada yetu hapa Mkaloga Rehani. Karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa twende tukafahamu yaliyoandikwa katika magazeti ya siku ya leo, ambapo tukianza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Samia awapa neema Liganga Mchuchuma. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ikipamba gazeti hili, na habari nyingine ikisema Msekwa asimulia uhuru wa Tanganyika ulivyopatikana, na habari nyingine inasema rais ateua ahamisha Ma-DAS na Ma-DED. Ni habari ikiandikwa kuhusiana na uteuzi ambao umefanyika na uhamisho wa baadhi ya watendaji wa serikali. Kwa upande wa gazeti la Habari Leo, habari za michezo, habari inasema Feitoto huyo Azam. Ni habari ikipambwa na picha ya mchezaji huyo ambaye ametokea Yanga na sasa inasemekana kwamba tayari ameshahamia Azam FC. Ni gazeti la Habari Leo, habari za michezo na burudani. Katika upande wa gazeti la Nipashe, katika ukurasa wa mbele gazeti hili habari inasema Mwigulu ajipanga na trilioni 15, TPA yatoa ufafanuzi ubinafsishaji wa bandari ulivyo. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, na Kapteni JWTZ kizimbani mashtaka kudukua mifumo. Ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu mbele gazeti la Nipashe. Kwa upande wa michezo, Feitoto Azam FC kimeeleweka. Matajiri hao wamwandalia jezi namba 6, utambulisho wake. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa mwisho gazeti hili la Nipashe kwa upande wa habari za michezo na burudani. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili kuna habari ikisema panga pangua ya Ma-DED ni madasi moto. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu nikipamba na habari picha ya baadhi ya wateuliwa, na nyingine ikisema bandari bado kizungumkuti, na habari picha hapa inamuonesha kapteni wa ndege ile ya mizigo ambaye inasemekana kwamba undani wa safari yake umeelezwa katika habari hii kwenye gazeti la Mwananchi. Kwa upande wa gazeti la Uhuru, Mwigulu afunguka ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Uhuru, ambayo anaeleza bungeni hali halisi ya deni la serikali, asema ni himilivu kwa zaidi ya miaka 20. Wizara inalisimamia kwa mujibu wa sheria. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti la Uhuru. Kwa upande wa gazeti la Uhuru, habari za michezo na burudani, Mayele Ntibazonki za vita ya mabao ligi kuu, habari ikipamba ukurasa huu wa mwisho. Na tumalizie kwa upande wa gazeti la Mwanaspoti ambalo limeandika habari za michezo na burudani. Fei Yanga kimeeleweka, wajifungia kwa saa kadhaa, Simba yatajwa kikaoni. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo mbele gazeti Mwanaspoti. Striker Mgana anukia Simba, Saido amtikisa Mayele aweka rekodi mpya. Ni habari nyingine ikiandika ukurasa huo mbele gazeti la Mwanaspoti. Na mtazamaji wa NEC Online TV, hapa ndio mwisho wa habari zilizojika katika magazeti ya siku hii ya leo. Sasa tusubiri kupata elimu ya mpiga kura hivi punde.
Asante Hussein Makame. Leo kwa upande wa elimu ya mpiga kura tutaangalia utaratibu wa wagombea wa kiti cha urais na makamu wa rais. Baada ya kuwa amewasilisha fomu ya uteuzi, wagombea watatakiwa kujaza fomu namba 10 ya tamko la maadili ya uchaguzi ambayo ni kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi mbele ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kujaza fomu namba 10. Tume itabandika nakala ya fomu ya uteuzi, fomu namba 8A, stakabadhi ya malipo na fomu ya namba 10 ya tamko la kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi katika eneo la wazi, si zaidi ya saa 10 kamili jioni siku ya uteuzi. Na pia fomu hizo zinabandikwa ili ziweze kukaguliwa. Iwapo kutatokea pingamizi, litawasilishwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kutumia fomu namba 9A. Pia mgombea anaruhusiwa kuleta fomu zake za uteuzi siku 3 kabla ya siku iliyopangwa ya uteuzi kwa ajili ya kuangalia na kukagua dosari ambazo anaweza akarekebisha Na kutakiwa kuzirejesha siku ya uteuzi ambayo itakuwa imepangwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Na mtazamaji wa NEC Online TV, natumai mmepata vizuri kabisa elimu ya mpiga kura kutoka kwake Mkaloga Rehani. Basi kufikia hapa niseme sina la ziada kutoka hapa NEC Online TV kupitia kipindi hiki cha Magazetini Leo. Tukutane tena kesho kwa ajili ya magazeti. Asante.